Masanja Television, we do gospel.
Jessica Gazuko, mambo vipi?
Poa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tupe hivi basi kidogo. Eh? Ah, wewe. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Watu wanafikiri labda movie.
Yeah. Hapana, so movie.
So movie. Kweli kabisa.
Kweli kabisa. Ingekuwa movie ningekuwa nimeshaivua, lakini ni kweli kabisa na uzuri imefanyika madhabahuni. Yeah, kwa hiyo ni jambo ambalo lina ukweli ndani yake.
Madhabahuni tunaona sasa hivi watu wanaimbia madhabahuni, nyimbo zinatoka watu hapo madhabahuni wanaimba na vitu kama hivyo. Labda watu wanahisi labda ni nyimbo yako mpya, video yako inayofuata hivi.
Okay, isingewezekana, ingekuwa mfano tungekuwa tumefanya kanisa moja, watu wangeendelea kujiuliza. Lakini ni jambo ambalo limefanyika makanisa yote mawili, kwa upande wa mwanaume na kwa upande wa mwanamke. Kwa hiyo ni jinsi gani tumelifanyia userious swala letu.
Okay. Watu wanamuona sana mtu ambaye amekuvalisha pete hiyo, Simkoko. Ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa Bennett sana na wewe na ameapia kwenye video zako mbalimbali. Sasa watu wanahisi kwamba ni namna nyingine tena ambayo mmeamua kutengeneza jambo ili kuleta video mpya, labda wimbo wako mpya ambao unakuja soon.
Inawezekana kwa mawazo yao, lakini sisi madam tumeshaongea ukweli, hatuwezi kuubadili ukweli kwa uongo. La msingi waendelee tu kutufuatilia, wataendelea tu kuona tu vitu vingi vya zaidi ambavyo wao wenyewe labda yamkini wanawaza sawa au wanawaza tofauti. Lakini sisi ukweli tumeshaongea, ukweli ambao upo moyoni mwetu tumesha posti na kuelezea. Kwa kama wanahisi kuna ukweli ambao uko tofauti na huu, basi waendelee kuamini.
Sawa. Nilipiga story na Simkoko tukazungumza mengi sana, lakini mojawapo ambalo tulizungumza ni kwa nini imekuwa siri, yani imekuwa ni jambo fulani hivi la kificho kificho, afu baadaye imekuwa kama surprise kwa watu, kavalishwa pete na vitu kama hivyo. Kwa nini imekuwa kama siri?
Ni kwa sababu tusingeweza kwa sababu tulikuwa na project ya uzinduzi. Kwa hiyo tusingeweza kumwambia mtu aje na hela CD alafu aje kwa ajili, unajua mtu ukimwalika kwa ajili ya pete, watu wengi wanajua kwamba tunawaalika ili waje na zawadi, si unajua? Kwa sasa tulikuwa tunaona kama watu tutawabebesha mizigo, tukaona okay, ngoja tufanye. Na uzuri pete ambayo tumevalishana kanisani kwetu ilichelewa. Kwa hiyo wote walikuwa wameshuhudia, waimbaji wote ambao wamefika. Ya, walishangazwa na hilo swala, lakini ilikuwa ni surprise kwao. Lakini sisi tungeweza kupanga kwamba tuambie kila mtu, lakini tusingeweza kwa sababu hata tamasha pia kuna watu ambao walikuwa wanalalamika hawana taarifa. Kwa hiyo tungesema tuwaambie watu, tusingeweza kuambia wote, bado kuna wengine ambao wangeona ni surprise. Yeah. Kwa hiyo tumejaribu kufanya kwa sehemu, baadhi ya watu wachache sana ndio walikuwa wanafahamu, lakini wengi walikuwa wafahamu.
Sawa. Wanazengo mtaani wanazungumza mengi sana, na moja ambalo wanazungumza ni kumuhusianisha Simkoko kuhusiana na yeye kuamua kuvisha pete ya uchumba na vitu kama hivyo. Wewe ni mwimbaji ambaye unafanya vizuri sasa hivi kwenye tasnia ya muziki wa Injili Tanzania. Watu wanasema Simkoko kajiweka kwako kwa ajili ya kutembelea nyota, ili na yeye ang'ae kupitia wewe. Wewe unamzungumziaje mchumba wako ambaye tayari amekuvalisha pete?
Kwa kusema watu lazima waseme, kwa sababu Moses ni kijana, mimi pia ni kijana. Umri wetu tungekuwa tu wengine tungesema okay, tuendelee tu kula bata kwanza, lakini kitendo cha kufanya maamuzi magumu ni jambo ambalo watu wengi hawawezi kupendezwa nalo. Kwa hiyo lazima wataongea. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Moses nimemkuta anaimba. Mimi nimeanzisha mahusiano na Moses, sina wimbo hata mmoja, wala siimbi praise kanisani kwetu, wala siimbi kwaya, ni gospel dancer. Lakini yeye akaona kabisa kwamba okay, huyu mtu atakuwa na kitu. Mpaka naenda studio nimfurahishe yeye, kwa sababu kila siku alikuwa ananiforce imba.
Wewe ulikuwa upendi kabisa.
Nilikuwa sijafikiria, mimi nilikuwa naona kama kucheza ndo fani yangu. Lakini mpaka naenda studio nikasema okay, ngoja kwanza nifanye hichi kitu hiki, nione yeye labda nimfurahishe, maana anang'ang'ania sana, unajua. Nikafanya audio, lakini nikaona tu mapokezi ya watu ni mazuri, nikaona okay, yamkini huyu kuna kitu amekiona. Kwa hiyo mimi siwezi nikakubaliana na watu ambao wanasema kwamba Mose labda yupo na mimi kwa ajili ya kitu fulani. Hakuna lolote litakalotokea kwangu mimi liwe zuri ni kwa ajili ya Mose, kwa sababu aliona kitu ndani yangu akatengeneza. Kwa sababu naenda kufanya video, naenda kufanya audio, ni mkono wake, anahangaika. Wakati mwingine naishi sina kazi, lakini Mose anaenda anafanya kazi, wakati mwingine anafanya kazi ngumu mpaka namuonea huruma.
Nice.
Anafanya kazi, ananitumia mimi hela, anaenda kurekodi. Anaenda kazini, anahangaika, ananunua nguo, ananipa mimi kwa ajili ya kushuti.
Kwa hiyo lolote litakalotokea ni Moze, yani kwamba yeye ndo amefanya hata mimi hapa nimefikia, na juhudi zote hizi ni kwa sababu yake, kwa sababu nikikosea ananisema, ananikanya, nikienda vizuri ananipongeza. Yeah.
Kwa mahaba mazito kabisa amezungumza hayo. Na hata mwenyewe nashindwa kuelezea jinsi gani. Imekuwa furaha sana na kuona hata mwenyewe umekuwa emotional, umeamua kuelezea hilo jambo vizuri kabisa. Kwanza hongera sana.
Asante.
Turudi hapa. Tukio hilo liliambatana na tukio zito ambalo lilijenga historia katika mziki wa Injili Tanzania. Tumeona clip ambazo zinasambaa kwenye status ya watu, kwenye Instagram pages za watu mbalimbali, ile nyomi ambayo ulijaza baada ya wewe siku hiyo hiyo kufanya uzinduzi wa album yako. Kwanza umejisikiaje kufanya kitu kikubwa kama kile na mwitikio wa watu kuwa mkubwa kiasi kile?
Binafsi nimejisikia vizuri sana kwa sababu unajua unapofanya kitu unakuwa una matarajio makubwa, cha kwanza. Kwa hiyo unapofanya kitu unaona yale matarajio yametokea au yamezidi, unajisikia vizuri kuliko ukifanya kitu alafu ukaona labda vile ambavyo umepanga au ulikuwa una ndoto unaona kwamba nikifanya hichi kitu kitakuwa hivi na hivi, kikaja kuwa tofauti, unajisikia vibaya. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimeanza tu mziki juzi kati, lakini nimeona ushirikiano kwanza wa waimbaji wenzangu wamenifanyia kitu kizuri ambacho yani nimebaki na mshangaa Mungu. Pia wadau wengine hawanifahamu wala nini, ila watu wanasikia sikia tu akasema okay, ngoja tuende pale. Wamekuja kunisupport, wamenunua CD. Wengine, mtu mwingine ananiambia Jessica, nimenunua CD sina hata deki, lakini nimekuunga tu mkono. Unajua jinsi gani watu wanaguswa na huduma yangu. Kwa hiyo nimejisikia vizuri sana na kila siku nazidi kumtukuza Mungu kwa ajili ya hilo.
Kitu cha tofauti tumeona kutokea kwako kwamba hukuwaalika kabisa waimbaji wenye majina. Waimbaji ambao walikuja kwako ni wale waimbaji ambao yamkini watu hawasikii sana huku mtaani ama nyimbo zao bado hazijaenda hivyo sana. Kwa nini kwanza uliamua kuwaalika waimbaji ambao wasiokuwa na majina, yani wanaojulikana kwa sehemu fulani hivi?
Kwa sababu mi kila kitu huwaga napenda kwanza watu waone kile kitu ambacho ninacho. Ningemwalika mwimbaji mkubwa, wangekuja watu wangesema wamekuja kwa ajili ya mwimbaji.
Kwa hiyo wewe ukitaka kabisa.
Mimi kitu ambacho nilikuwa natamani ningeweza na nilikuwa napenda sana, wakija mwimbaji mkubwa tamasha linakuwa zuri. Lakini mimi kitu ambacho nilikuwa natamani mtu aje kwa ajili yangu, afike pale, nimekuja kwenye uzinduzi kwa ajili ya Jessica. Ukisimama hivi ukiangalia watu unaona wote wamekuja kwa ajili yako, unajisikia vizuri, unajua, kuliko mtu anakuja kamuona mwimbaji mkubwa, yani anakuja kwa ajili ya mwimbaji fulani. Na inakuwa ni sawa, mimi imeboost, imenifanya nimefurahi, watu wamekuwa wengi, lakini binafsi inakuwa haijanisaidia kitu. Sijajua wangapi ambao wako pamoja na mimi. Lakini kitu ambacho nimefurahia na nimemtukuza Mungu kwamba watu wameweza kumiminika kwa waimbaji tu hao ambao walikuwepo, lakini wameweza kufika. Ni kitu ambacho kimenisukuma kwamba okay, kumbe naweza nikaandaa event nikaweka waimbaji wakubwa, alafu sasa ndo wakafika zaidi ya hawa, kwa sababu hawa ndio wa kwangu. Kwa hiyo nikiandaa nikaweka waimbaji wakubwa, ukichanganya hawa wa kwangu, ukichanganya na hawa waimbaji ambao wadau ambao watafuata waimbaji wakubwa, kwa hiyo watu watakuwa wengi. Kwa hiyo baada ya hatua ya kwanza ya mimi kama mimi nimeona kwamba ni nzuri, sasa hapo naweza nikafanya hatua nyingine kubwa ya kushirikisha waimbaji wengine.
Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa sana kutoka kwa Jessica Gazuko.
Yeah. Yes.
Sawa. Wapo watu sasa ambao wanazungumza sasa, wanasema ehe, kavalishwa pete ya uchumba, subiri tuone. Wanahesabu siku, miezi hivi mpaka ifikie ile hatima kamili ya ndoa yenu wewe na Simkoko na vitu kama hivyo. Kwanza umejipangaje kwenda kuwa mama, kwenda kwenye familia na huduma na vitu kama hivyo, umejipangaje?
Of course kwanza nimejipanga tu vizuri. Sio mimi bali nimemshirikisha na Mungu, kwa sababu Biblia inatuambia kila jambo na wakati wake. Tumeanza mahusiano miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo tungeweza kufanya ndani ya mwaka mmoja tungeoana, ndani ya miaka 2 tuna watoto. Lakini wakati wa Mungu ndo sasa umefika. Kwa hiyo naamini kwa wakati wa Mungu kila kitu kinakwenda sawa. Hatutosikiliza ya watu, hatutosikia watu wanasema nini, kwa sababu kama kusikiliza ya watu tungesikiliza hapa katikati. Lakini tumesimama kwenye zamu zetu mpaka sasa tumefanya hatua ambayo ilikuwa ni kubwa na isingekuwa rahisi kufanyika. Lakini mpaka hapa tulipofikia tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kushinda mpaka tumefika hatua ya kwanza.
Sawa, watu wanasema Watumishi ama watu ambao wapo katika industry moja wakioana wanakuwa na changamoto nyingi sana. Ndio maana waimbaji wengi wanapenda kuolewa na watu ambao wapo nje ya industry, either wafanyabiashara, either walimu na vitu kama hivyo, wanafanya kazi nyingine tofauti tofauti. Wewe unafikiri hakuna changamoto kuolewa na mtu ambaye upo naye ndani ya career moja?
Kwa kila mtu mimi naamini changamoto ipo, kwa sababu mfano tukizungumzia ndoa ambazo zinavunjika, kuna watu pia hawapo kwenye industry yetu ya mziki lakini ndoa zao zimeshavunjika. Na kuna mwingine mwanaume yupo kwenye industry ya mziki, mwanamke hayupo, na pia ndoa zao hazina amani. Kwa hiyo mimi kitu ambacho napenda kujifunza, mimi napenda kujifunza kwa watu ambao wamefanya kitu kikaonekana na watu wakawa wanawatazama na wakatamani kuwa wao. Ndio kitu ambacho mimi nakifanya na sisi ambacho tunakifanya. Kwa hiyo ni tunaangalia kwamba ndoa gani ambayo inaweza kuwa mfano wa kuigwa kwetu sisi. Wao wanaishije au huwa wanafanyaje fanyeje ili na sisi tufanye tukawe mfano bora wa kuigwa. Ndio kitu ambacho tunafanya. Hatujabezi sana kwa watu ambao ndoa zao zina migogoro, wala hatujabezi sana kwa watu wale ambao hawana amani katika ndoa zao. Sisi ni watu ambao tunafikiri kufanya vitu vizuri zaidi, hata kama watu wanatuchukulia ni namna gani, lakini sisi tunatamani tukionwa watu waseme okay, hawa watu ni kweli sasa Mungu alipanga waoane.
Sawa. Sasa hivi tayari ni mtu wa mtu, yani umepigwa loki. Unawaambiaje mabinti ambao wanakutazama kwa muda huu hapa, au unawaambiaje waimbaji wa kike wa muziki wa Injili? Pengine wanaogopa kuwa na mahusiano na mtu ambaye yupo ndani ya career ambayo yeye yupo, na pengine wanahisi kwamba hawana bado nafasi ya kufanya vitu kama hivi. Unawaambia nini na unawashauri nini kama mtu tayari ambaye ushaanza kupiga hatua kuelekea katika safari ya maisha mengine mapya, kwa sababu tutaenda kumtazama Jessica Simkoko, sio Jessica Gazuko tena.
Mimi nawaambia kwanza, yani ninachowaambia mimi, wasiangalie mtu ambaye yupo kwenye industry. Waangalie Mungu anasema nini katika ujana wao na katika ndoa yao.
Waangalie pia na moyo.
Na moyo, unajua vile mahusiano ni hisia, moyo. Kwa hiyo wasifanye kwa vile mtu fulani yupo kwenye industry na amempata mtu, kwa sababu mimi naona tu wengi waimbaji wengi hata wanaochipukia wanasema Jessica anajitahidi kusogea kwa sababu Moses anamsupport sana.
Moyo huo
Hata mimi ningekuwa na mtu kwenye gospel ingekuwa hivyo hivyo. Mimi naona kwamba hapana, tunaona watu wengi sana wapo kwenye mahusiano na hivyo, lakini vile kwamba, lakini mimi kitu ambacho nachowaambia ni waangalie mpango wa Mungu katika maisha yao. Kila kitu Mungu anakuwa na mpango nacho. Ukimwona mwenzio labda yupo na mtu ambaye yupo kwenye muziki, yamkini Mungu ndo alipanga iwe hivyo. We labda wa kwako wewe sasa hivi ni konda, Mungu anataka umchukue, umbadilishe sasa aingie kwenye industry.
pazito hapo, konda.
Yeah, nimchukulia konda.
Tunakubali kweli?
Yeah, of course.
Yaani tunakubali kweli?
Inawezekana.
Watu wanakubali sasa hivi.
Sasa ndo hivyo sasa, kutokana unajua
Watu tunaangalia support. Tunamtafuta mtu mwenye kamera, mwenye connection na vitu kama hivyo. Watu sasa hivi wanakubali yani huko.
hapana. Kwa sababu gani? Unajua watu, unajua Mungu anatamani tuwe tunaangalia mbali. Mimi nimeanza mahusiano na Moze, hana kazi wala hawezi kusema kwamba eti Jessica afanya kitu hiki au yeye mwenyewe afanye kitu hiki. Lakini Mungu ametusaidia mpaka sasa hivi. Hatuwezi kusema kwamba tumefika mbali sana, lakini ni vile ambavyo tunajitahidi kwa kushirikiana. Unajua kila kitu ni ushirikiano, alafu ni kunia mamoja. Kwa hiyo unaweza ukawa na mtu yoyote ambaye yupo katika level yoyote katika maisha yoyote. Jinsi vile ambavyo mnaonyesha ushirikiano katika kufanya kazi ya Mungu, Mungu anaonyesha mkono, kwa sababu Mungu anataka mtu ambaye anaumia, anatetemeka anaposikia neno la Mungu, anapojaribu kufanya kazi ya Mungu anaumia.
Mimi natamani kwa mara ya mwisho ama tunapoelekea mwishoni, kuna watu hawajakuwepo kwenye uzinduzi tarehe 13 na wanatamani kupata album, wanatamani kufahamu album ipo wapi, unaisambaza mwenyewe ama kuna sehemu inasambazwa, akihitaji kufika dukani anaipataje, na kuna nyimbo ambayo tayari ipo YouTube inaendelea kufanya vizuri sana. Mwelekeze kwenye YouTube anakupataje, kwenye social networks zako nyingine anakupataje, album anaipataje, hivyo tukiwa tunaendelea mwishoni.
Okay, nipo natumia Instagram natumia Jessica Gazuko, lakini natumia Facebook natumia Jessica Gazuko, Lakini pia YouTube natumia Jessica Gazuko hivyo hivyo. Ukisearch Jessica Gazuko utakutana na full detail, utakutana na video performance, utakutana na video zangu, utakutana na interviews na vitu vingine vingine. Album zipo, tunazo kwa sasa, tunazisambaza wenyewe.
Okay.
Kuhusu msambazaji tunasikiliza vile leo atakavyotuongoza, lakini kwa sasa hivi inasambazwa na watu watatu: Moses Mkoko, Gazuko Junior pamoja na Jessica Gazuko.
Sawa. Okay. Sasa akitaka labda mtu yupo mbali, akitaka kumpata Jessica, akitaka kumpata Gazuko, unaweza kutupa namba moja kati ya watu nyie watatu ambao mnasambaza kazi ili mtu iwe rahisi kuipata popote pale alipo Tanzania.
Okay. Nitoe namba ya Moses.
Okay. Unayo kichwani?
Yeah.
Mambo haya. Eh? Namba moja.
Na tunawasiliana afu nampenda.
Bwana, katisha sana Jessica Gazuko. Taja namba yake basi.
Okay, basi naomba nitaje namba 07 17 30 99 39. Hiyo namba ya kwake. Namba ya kwangu 0652 000 480. Yeah.
0 0 0 0.
652 0 0 0 480.
Sawa. Gazuko ndani ya Dodosa Time, Evans Job, Evans Kazi. Stay tuned na Masanja TV.